Unafahamu kama nani na utueleze kwanza ile vazi lako kidogo linahusiana.
Mimi nafahamika kama Medi Kiduko wa Medi Jahazi. Yes.
Okay, Tanzania leo imeshinda nyumbani ambapo watu waliongea maneno mengi ya kwamba akicheza nyumbani tofauti na akicheza ugenini. Ulitegemea kuona hili leo Tanzania kuondoka na ushindi?
Kwa lazima alikuwa lazima tushinde kwa sababu kwanza umejikuta tuna hasira, tuna majonzi na janga tulipata Kariakoo. Kwa lazima kwa wafungwe, lazima ni siku ya leo lazima wafungwe, ni kivyovyote vile. Kisheria, kiwizi lazima wafungwe.
Utofauti wa kipindi cha kwanza na cha pili kwa upande wako umeuona wapi?
Kipindi cha kwanza tumecheza sana. Kipindi cha pili ilikuwa kama tunatafuta sare, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ametujalia Simon Msuva katupeleka Morocco. Nimefurahi sana.
Unaiona wapi sasa Taifa Stars ya 2025 kule Morocco katika mashindano ya AFCON?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, wamwachie mwenyewe Wajina Emedi apange kikosi, wasimuingilie. Kwa sababu mwana kikosi wachezaji wako na pressure, anapiga piga mipira akamwambia tulieni, tulieni, ila wachezaji wanapenda kupiga piga over. Ila nishukuru sana Wajina akafanya ukarabati mzuri na mambo ya ushindi umepatikana.
Mwanzo mlikuwa mnalalamika sana, mara kocha amuite Msuva, mara hivi. Shida ilikuwa nini? Na sasa hivi unaona ubora uko wapi?
Ujue kwa sababu gani? Ujue Watanzania sisi tuna kitu cha kukariri. Tunajua Watanzania tunakariri kwa sababu mwana mtu hajapata timu akasema oh, si wana timu si na nini. Mpira kama baskeli ukijua umejua tu. Kuna wachezaji wacheze mpira na kitu uwanjani kama wameingia wamekuja leo yani uwanjani. Kwa hiyo ni walikuwa wanamdharau, leo katupeleka Morocco.
Man of the match siku ya leo kwa upande wako alikuwa ni nani?
Vile mechi leo mimi nampa mtu mmoja tu. Nampa Mudathir.
Mudathir.
Yes.
Why Mudathir?
Mudathir na Bacca. Atakapita mheshimiwa.